TBC, Dar es Salaam.
Rais wa Zanzibar. Baadhi ya wanachama wa CCM mkoani Iringa wametoa wito kwa chama hicho kitekeleze kwa vitendo zaidi azma yake ya kuondoa viongozi wanaotuhumiwa kujihusisha na vitendo vya ufisadi ambavyo vimekuwa vikizorotesha nguvu ya chama hicho. Wanachama hao wametoa wito huo kupitia mwanachama mwenzao Andrew Ngemela ambaye amewaambia wajumbe wawili wa sekretarieti mpya CCM waliokwenda mkoani humo kujitambulisha. Zeno Lukoa amehudhuria mkutano huo na hii hapa ni taarifa yake.
Ngemela, mtu mfupi wa wastani, anatumia nafasi finyu anayopewa kushukuru hotuba fupi za wajumbe hao walizotoa kwenye hadhara ya wanachama wa CCM katika ofisi za chama hicho mkoa wa Iringa, kutoa wito huo na kueleza moja ya kero wanazotaka zishughulikiwe kwa vitendo.
Mlianza kutengeneza kadi huko wilaya, shina, mkoa, hatutengenezi kadi sisi, na mkaanza kugawa kiholela kama njugu. Maana yake nini? Leo tunaanza kuonyeshana vidole, maana yake nini? Ninyi ndio kubeba mzigo wa kwanza. Nashukuru mmekiri.
Ni katibu wa halmashauri kuu ya taifa itikadi na uenezi Nape Nnauye alianza kutikisa nyongo kwa Ngemela pale aliposema CCM kilitwishwa zigo kubwa la wala rushwa na mafisadi uliokigeuza chama hicho kuwa kichaka chao, na hasa hapa anapotoa ahadi hii.
Tutakwenda serikalini, maana tunao viongozi wa serikali, na bahati mbaya sana kwao tumewapa kutekeleza ilani ya chama chetu, wanatusaliti kwa kugeuka kuwa miungu watu badala ya kuwatumikia wananchi tuliowatuma waende wakawatumikie. Hawa ni wasaliti kwa chama chetu na hatutawavumilia, tutawashughulikia.
Ni kwa hakika Ngemela hangevumilia baada ya naibu katibu mkuu wa chama hicho John Chiligati kuongeza jambo alipozungumza.
CCM ilishaonekana kwamba ni chama cha wakubwa juu juu, hawana habari kabisa na mashina, hawana habari na matawi, tuko tunang'ania juu. Ni kosa, tunajisahihisha.
Wajumbe hawa wa sekretariat wamefika mkoani Iringa kutoa ufafanuzi kuhusu hatua mbalimbali zilizoamriwa na Chama cha Mapinduzi kwa lengo la kurejea taswira yake ya uadilifu. Zeno Lukoa, TBC, Iringa.
Mwisho wa habari za kitaifa. Na katika habari za mataifa mbalimbali, waandishi wa habari wawili wameuawa na wengine wawili kujeruhiwa katika mapigano yanayoendelea katika mji wa Misrata nchini Libya. Habari zinasema kuwa waandishi hao ambao ni wapiga picha wameuawa hapo jana kwa silaha nzito za kivita. Mmoja wa waandishi hao, Tim Hetherington, anayefanya kazi na shirika la haki za binadamu Human Rights Watch, hivi karibuni alipendekezwa kushiriki katika tuzo za Oscar. Alikuwa nchini Libya akitengeneza makala kwa ajili ya kuangalia iwapo haki za binadamu zinafuatwa katika mapigano yanayoendelea nchini humo. Taarifa ya habari kwako Jafari Haniu.